Mkuu wa gwaride hivi sasa kija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya idhini ya kuweza kagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Maandalizi ya kumwapisha Rais mteule William Ruto na naibu wake mteule Rigathi Gachagua inaendelea kufanyika katika uga wa Kasarani jijini Nairobi, wanajeshi wakifanya matayarisho ya gwaride la mwigo.
We want this event to be flawless. We want this event to send the right message to Kenyans that we are ready to work. And so far, we've walked around with the senior officials here, and we are very happy with what we've seen. We are a team from the former Deputy President's office, and I've been working with him, and so far so good. We have made a few changes to ensure that there's proper flow of traffic and proper flow of the VIPs that will be coming here. So
Kamati andalizi ya mpito na wakishughulikia mpangilio wa kukaa kwa viongozi waalikwa katika siku hiyo, ikitazamiwa kuwa shughuli hiyo itahudhuriwa na baadhi ya marais wa mataifa ya kigeni.
what we want to tell Kenyans is that the transition is real and it is happening. And Kenyans should brace for themselves for a government that will deliver to the people. And that's what we want to do. Have this inauguration, have a good time, but then we get back to work. We don't want to waste a lot of time. We have impressed upon the management of the stadium that everybody coming here is a VIP. Every person who will come to this stadium is a VIP.
Rais mteule William Ruto kupitia mtandao wake wa kijamii akisema kuwa alizungumza na Rais Uhuru Kenyatta kupitia njia ya simu, ambapo alizungumzia masuala yanayoambatana na shughuli hiyo ya mpito. Kulingana na matakwa ya kikatiba, rais mteule anapaswa kuapishwa kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 alasiri, Wakenya wakitakiwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo na kushuhudia kuapishwa kwa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.